Mambo ya msingi katika uhusiano kuelekea uchumba na ndoa. Na leo tutaangalia jambo la kwanza. Ni kwamba uweze kuchunguza historia yako mwenyewe. Uchunguze historia yako kwa upande wa baba yako na upande wa mama yako. Katika kuchunguza historia hiyo, unaweza ukakuta mambo mbalimbali ambayo yanatakiwa kufanyiwa kazi. Unaweza ukaangalia, je, baba yako mzazi na mama yako mzazi walizaa bila kufunga ndoa? Wanaishi uchumba sugu mpaka sasa hawajafunga ndoa kanisani? Au wanaishi kwenye matala huko katika hali ambayo unamwona baba ana wake wawili, watatu, wanne au zaidi? Unaweza ukachunguza na kuona, je, mama yako amezaa watoto kadhaa kila mmoja na baba yake? Yaani hamjazaliwa watoto kwamba mna baba mmoja, ila mmezaliwa mama amewazaa kwa baba tofauti tofauti. Au je, baba yako amezaa watoto kadhaa, mnazaliwa kwa mama tofauti tofauti? Yaani hamjazaliwa na mama mmoja, ila baba yenu amewazaa kwa mama tofauti tofauti. Au je, baba ameoa na kuacha wanawake kadhaa kabla ya huyo mke aliye naye sasa? Au je, baba ameoa na kuacha wanawake wengi kiasi kwamba sasa baba yuko peke yake anakaa mwenyewe? Au je, mama ameolewa na kuachana na wanaume kadhaa? Yaani ameolewa akaachika, ameolewa akaachika mpaka sasa yuko peke yake? Au kaolewa na kuachika mpaka sasa yuko na mwanaume mmojawapo? Na unaweza kuulizia pia kwa habari ya babu na bibi yako. Unaweza ukaulizia vizazi mpaka vitatu vinne nyuma. Yaani kutoka kizazi cha baba ukaulizia wazazi wake, wazazi wake, wazazi wake, vizazi vinne nyuma. Hiyo ni sehemu muhimu sana kwako kama kijana wa kike, kama binti, kama kijana wa kike au binti au kijana wa kiume unapojiandaa baadaye kuingia kwenye maisha ya ndoa. Sasa unapochunguza ni muhimu sana uweze kukubali ukweli na ili uweze kuufanyia kazi upate kuwa salama. Ni muhimu sana ukubali ukweli uweze kufanyia kazi upate kuwa salama. Ninaelewa kwamba eneo hili ni eneo ambalo Kiingereza wanasema ni sensitive. Ni eneo ambalo, yani ni eneo gumu, ni eneo ambalo linagusa kwa namna ambayo mtu hawezi kuifurahia. Na ni jambo ambalo nimeliona mara kadhaa. Ukizungumza na binti ambaye amejikuta amezaliwa, pengine mama alimzaa nyumbani, pengine mama amezaa kila mtoto na baba yake, au ukimkuta kijana wa kiume pia katika hali hiyo hiyo, amezaliwa labda nyumbani au hivyo, mama amewazaa kila mmoja na baba yake, au baba amewazaa hivyo kila mmoja na mama yake, wako watoto wa jinsi hiyo. Ni eneo ambalo kwa kawaida huwa watu hawapendi kulizungumzia. Yaani mtu aliyejikuta amezaliwa katika hali hiyo huwa hapendi kuzungumzia swala hilo, kwa sababu ni swala ambalo linagusa kwa namna ambayo sio nzuri, yaani sio swala ambalo linamfurahisha mtu. Kwa hiyo wengi wamejikuta kwenye ile stage ambayo kwa Kiingereza inaitwa denial. Yaani ni ile hatua ya kutokukubaliana na ukweli au kutotaka kuufikiria ukweli huo, kwa sababu mtu anaona akiufikiria unamletea hisia ambazo sio nzuri. Wakati mwingine unamfikirisha mambo yanayomuumiza, anaamua kicho kitu kama kukiacha, hataki kukifikiria, hataki kukiongelea, wala hataki mtu yoyote akiongelee. Hiyo ni stage ambayo Kiingereza inaitwa denial. Ni hatua ambayo ni hatua kama ya kukataa ukweli, ni hatua kama kujikataa, ni hatua kama ya kutokukubaliana na hali halisi ambayo mtu umejikuta unaishi. Sasa mimi leo ninaomba nikutie moyo kijana ambaye umepata neema ya kufuatilia mafundisho haya kwamba ni muhimu sana kwako uweze kukubali ukweli huo kwamba ndivyo ulivyozaliwa, uwe tayari kuufanyia kazi ukweli huo ndipo upate kuwa salama, kwa sababu iko namna unaweza kufanyia kazi ukweli huo na ukaweza kuwa salama. Sasa ukweli ni kwamba mtu anaumbwa katika asili. Mtu anaumbwa katika asili, asili ambayo inajitokeza katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili, asili ya kuzaliwa. Kwa hiyo mtu anaumbwa katika asili ambayo ina vitu viwili vikuu vinakuwemo ndani yake. Kuna vinasaba, Kiingereza wanaita genes, yani vile ambavyo anavirithi toka katika yai la mama yake na mbegu ya baba yake. Lakini pia mtu anaumbwa na mazingira aliyokulia. Wanasaikolojia wanasema mazingira aliyokulia mtu katika utoto wake kuanzia miaka 0 mpaka 12 yanakuwa ndiyo sehemu ya maisha yake. Kwa hiyo toka vinasaba alivyoumbwa navyo akishazaliwa, sasa anaanza kuwa ni mtoto ambaye ameshazaliwa hana kitu ndani. Vitu vinaanza kuandikwa ndani yake na ndio vinakuwa ndio sehemu ya maisha yake. Vile vinavyoanza kuandikwa kuanzia miaka 0 mpaka miaka 12, hivyo vinakuwa sehemu ya maisha yake.
Kwa hiyo mtu wa Mungu, unaweza kuwa unafahamu au ufahamu, unaweza kuwa unajikubali au hujikubali, vyovyote vile, lakini hali uliyokulia kuanzia miaka 0 mpaka 12 ni sehemu ya uumbaji wako, ni sehemu ya jinsi ulivyoumbwa wewe, ni sehemu ya jinsi ulivyo. Na sasa ukikaa ukaja ukaacha hali hii kama ilivyo mpaka ukaja baadaye ukaingia kwenye ndoa bila kufanyia kazi haya ambayo leo ninakukumbusha, haya mambo yanaweza kaja kukuta kama matatizo baadaye na usielewe kwa nini yanakutokea, na baadaye inaweza kuwa katika hatua ambayo sio nzuri. Sisi ni huduma ya Futa Talaka, na hapa tunafundisha vijana kwa makusudi hayo hayo kwamba maandalizi yako yawe mazuri kiasi kile kwamba utakapokuja baadaye kuingia kwenye ndoa, utaingia kwenye ndoa ambayo itadumu hata kifo kuwatenganisha, sawasawa na ahadi za Mungu katika neno lake Biblia, sawasawa na ahadi za Mungu katika Kristo. Na hayo ndio mapenzi ya Mungu, na hayo ndio ya kufaa kwako kijana unayenifuatilia. Iko mifano mingi ambayo tunaweza tukaiangalia. Unaweza kuwa umewahi kuona wakati mwingine binti mdogo, mtoto mdogo labda wa kike, mtoto mdogo wa kike mwenye miaka hata 3 au 3 na nusu, bado ni very innocent, bado hana ufahamu wowote wa yeye kwamba ameamua kitu gani, anafanya tu vitu vilivyomo ndani yake. Mtoto huyo ni kawaida kumkuta nyumbani akachukua viatu vya mama yake akavaa. Kama mama yake ni mfanyakazi anatokaga kwenda kazini au kwenda kwenye biashara, kama mama yake amezoea kila siku anavaa viatu, anachukua pochi fulani anaweka begani ndo anatoka. Unaweza kutana na huyu mtoto akifanya mambo hayo hayo, akivaa viatu, anachukua pochi anaweka begani, anatoka, anasema anaenda kazini, kama mama yake anasemaga anaenda kazini. Kwa yule mtoto anafanya sio kwa kujua chochote, lakini ni kuonyesha tu kwamba kila anachokiona kinakuwa sehemu ya maisha yake. Lakini pia unaweza kutana na hali watoto wanavyocheza. Ukiangalia watoto wanachezaga mchezo wanaita kibaba baba, wanaita kimama mama. Wale watoto utakuta kama ni mtoto wa kike tayari anajiweka yeye kwenye nafasi kwamba yeye ndio mama, na kama nyumbani kwao wanaonaga mama yake anapika, hata kama ana miaka 3 4 bado hana ufahamu wowote. Kiingereza tena wanasema very innocent, yani hana ufahamu wowote kwamba ameamua kitu gani, ila kila anachokiona anaanza pale wanapoigiza kukifanyia kazi. Anaanza kuwa kama mama, atakuwa na vyombo, ataviosha vikopo, atapika chakula, ataweka mezani kama wanawekaga mezani kwao. Hicho ndio anachokiona. Kwa maana hiyo kimeshaingia ndani yake, kinakuwa sehemu ya maisha yake. Na kama ni mtoto wa kiume, kama ana baba yake anafanyaga mifugo, ataigiza, atatengeneza ng'ombe wa udongo, atakuwa anafanya kwenda kuangalia wale ng'ombe, kwenda kulisha, anafanya kile ambacho anakiona baba yake akifanya. Kwa sababu yeye anabisha jijua ni mtoto wa kiume. Anapata tu hiyo akili, anafanya hivyo vitu. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba kile anachokiona ndicho kinakuwa sehemu ya maisha yake. Kwa hiyo kama wewe kijana unayenisikiliza, binti wa kike au kijana wa kiume, kama umekuwa katika utoto wako miaka 0 mpaka 12 kwenye mazingira ambayo umejikuta wazazi hawakupata neema ya kuishi kama wanandoa, ni vema ukajitambua kwamba ndani yako kuna asili hiyo. Iko asili ndani yako ya mtu ambaye anaweza akaishi hivyo bila kuwa na maisha ya ndoa. Kwa hiyo ni vema uamue kuitambua hiyo hali na kujitambua jinsi ulivyo. Na mimi hapa nataka ku raise awareness. Nataka kufanya ujitambue ili uweze kufanyia hicho kazi kitu na tuweze basi kufuta talaka kwenye maisha yako huko baadaye. Na tunapopata nafasi ya kushughulikia mambo haya proactively, tunapopata nafasi ya kushughulikia mambo haya kabla ya wakati, ni jambo linakuwa jema zaidi, kwa maana tukienda kulishughulikia huko mbele huwa ni maumivu makubwa zaidi.